Kina Njile. Bwana asifiwe. Kina nani? Kina Njile. Wale wenzetu wa kina Yemga wana majina magumu, na wale wa kule kwenye migomba na kule kwetu Usukumani kule. Lakini kila eneo, kila kabila lina shida fulani. Amina. Yaani unakuta kuna majina yanayoleta maana ya vichawi, uganga, miungu, wacheza ngoma. Haleluya. Sio mwanamke wala sio mwanaume. Unamjua mtu mmoja anaitwa Sarai. Anaitwa nani? Sarai. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nasoma mstari wa 15. Nami na tena nitakupa mwana kwake. Lakini jina la awali lilikuwa haliendani na baraka. Ndio maana Yesu ukashangaa umeoa mwanamke unashuka chini, yani unajaribu kupanda ngazi kiuchumi, lakini ndio unaendelea kwenda chini kwa sababu Bwana asifiwe, umeoa mtu ambaye ana jina lenye matatizo. Unaweza ukaolewa pia na kabwana kenye matatizo ya namna hiyo, kanaitwa ka Abraham. Bwana asifiwe. Abraham. Na ikiwa umeoa Sarai hazai mpaka aitwe Sara. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aitwe nani? Kwa hiyo pengine uko hapa una shida ya kuzaa.